DIAMOND ameposti moja ya video yake safi kabisa akiwa na wanaye wakiwa kwa bedi, akiwa anaendelea na malezi baada tu ya watoto wake kuja nchini Tanzania. Yamekuwepo mambo mengi sana yakizungumziwa, lakini moja ya video hii hapa ambayo DIAMOND ameposti katika ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni video ambayo akiwafanyia massage Taraji na Princess Tiffah. Moja ya video ambayo imezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Malumbano yamekuwa ni mengi, huyu mwingine akisema hiki, huyu mwingine akisema kile. Lakini video hiyo hiyo imepostiwa tena na bibi yao ambaye ni Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Na yeye ameposti moja ya video hii hapo ambayo inamuonyesha DIAMOND akiwafanyia massage huku akiwa anazungumza nao. Lakini nasi tumependa, hebu acha tukusogezee moja ya klipu hii ya video ambayo ameposti DIAMOND Platnumz kupitia ukurasa wake wa. Tukirejea tutatazama maoni ya wadau wamesema nini kwenye viwanja vya komenti.
How does it feel?
Nice.
What is it called?
Massage. What is this before I take it?
How does it feel?
Nice.
What is it called?
Massage. What is this before I take it?
Nafikiria umetazama video hiyo ambayo inamuonyesha DIAMOND Platnumz akiwa anawafanyia massage kati ya Taraji na Princess Tiffah ambaye ni mwanaye kipenzi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mdomo koma, sijui kwa nini nawaza ujinga kila nikiona hii video. Do, eti mdomo koma, sijui kwa nini ninawaza ujinga kila nikiona hii video. Lakini huyu hapa akaja akamjibu akasema kwamba shida iko wapi? Mawazo ya kwako ushindwe wewe kwa jina la Yesu. Wazo lako hilo lishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yule baba wa Iringa aliyefungwa miaka 30 ndo kakuharibu kiakili wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa sababu spirit ya umalaya inaingia kwako, kwa hiyo lazima uwaze ujinga. Lakini huyu akaja akasema kwamba unikome wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba baba mzuri ni yule ambaye huwa anawafanyia kila kitu watoto wake, anacheza nao, anaenjoy. DIAMOND ni baba mzuri, DIAMOND ni baba wa kuigwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumuiga kwa lipi? Kukaa nao wiki mbili mpaka mwezi ndo muige? Wanaokaa na watoto toka akiwa wachanga mpaka mtoto anaolewa, je, wao tuseme nini? Hao ndo wa baba wazuri. DIAMOND ni baba. DIAMOND sio baba wa kuigwa na wala sio baba mzuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio unawaza ujinga, wewe ni mjinga, kwa hiyo sawa tu wewe jiwazie huo ujinga wako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usiwafundishe hivyo, bado wadogo sana jamani. Tiffah ni mdogo sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema damu yake, hata kama akiwafundisha ujinga si damu yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ubongo wa Watanzania huwa unawaza chini tu, hakuna kitu ambacho wanawaza tofauti na hicho. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shida iko wapi hapo, acha ushamba wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli na mimi nimeimagine zaidi, nimetazama mbali zaidi, kumbuka hao wapo big club. Lakini mbona poa tu jamani. Lakini mawazo ya kishetani kabisa hayo, ya kishetwani hayo mawazo ni ya kishetwani. Wamekuwa wakipingana, huyu akisema hiki kitu ni kizuri, lakini huyu mwingine akikana na kusema kwamba sio kizuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu tu akusaidie kwa kweli, umefikiria mbali mno. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtu ashindwe kucheza na watoto wao jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba hiyo inatokana na nini sasa jamani? Cheza na mtoto wako jamani, mjomba ni mama. Mjomba ni mama, mjomba ni mama.
Cheza na mwanao bana. Hebu andika komenti yako na uzungumzie moja ya video hiyo ambayo inamwonyesha Diamond Chibde akicheza na wanaye. Hebu andika komenti yako, lakini subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.